Msikilizaji, mtazamaji, mfuatiliaji, wiki iliyopita mazungumzo ya kusaka mkataba wa kimataifa wa kupunguza uchafuzi wa plastiki ulimwenguni yaligonga mwamba kule Geneva, Uswisi. Mataifa yanayotengeneza plastiki kwa wingi yanasema ukomo wa uzalishaji plastiki utaathiri pakubwa chumi zao, na hivyo yanapendekeza ubunifu wa kisayansi kukabili uchafuzi, hasa urejeleaji. Wanaoshinikiza ukomo wa uzalishaji plastiki kwa upande wao wanasema hiyo ni njia stahiki ili kuepusha dunia dhidi ya hatari kubwa. Tunaweka hilo kwenye mizani, huku swali kuu likiwa ni je, dunia inapaswa kuwekea kikomo uzalishaji wa plastiki ili kulinda afya ya binadamu na mazingira, au tuendelee kutegemea urejeleaji na ubunifu wa bidhaa za plastiki? Tuandikie maoni yako kwenye Facebook, YouTube, Instagram na bila shaka tutayasoma. Lakini kulijadili hili ninamshirikisha mwenzangu mgeni wetu kutoka Kenya, Dorothy Otieno akiwa Nairobi, Kenya. Sijui kama upo kwa njia ya simu tayari.
Nipo, habari.
Shukran sana Dorothy. Ni mwanaharakati wa kupambana na uchafuzi wa plastiki kutoka Kituo cha Haki kwa Mazingira na Maendeleo, CEJAD. Na hapa studioni ni naye pia mtaalamu mwingine Irene Ojuok, mtaalamu masuala mazingira ambaye kwa sasa anakamilisha masomo yake ya shahada ya uzamifu katika chuo kikuu cha Bonn, lakini hapo nyuma amekuwa mfanyakazi wa masuala haya, mhamasishaji na pia unajikita katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, sio? Salimia wasikilizaji na watazamaji.
Nawasalimu nyote wasikizi, asante.
Bila shaka, lakini kwanza tuweze kupata mahojiano ambayo tulifanya wiki iliyopita na mwenzangu Sudi Mnette alihojiana na naibu katibu katika masuala ya mazingira aliyeongoza ujumbe wa Tanzania katika mazungumzo hayo. Tupate kusikiliza mahojiano hayo kwanza.
Labda nikuambie ajenda ya jumla katika huu mkutano inatokana na maamuzi yanaitwa maamuzi ya 5/14 ya UNEA. UNEA ni mkutano mkubwa wa mazingira wa Umoja wa Mataifa. Sasa haya maamuzi yalikuwa ni kwamba uundwe mkataba wenye mamlaka ya kisheria juu ya kudhibiti uchafuzi unaotokana na plastiki. Kwa ajenda kubwa ambayo Tanzania inasukuma ni hiyo ambayo ndio ajenda ya dunia. Ndani mwake kuna viajenda vidogo vidogo. Tunasukuma pia ajenda ya kwamba kuwe na namna fulani ambavyo wale wanaotengeneza plastiki nyingi, wanaozalisha taka nyingi, waweze kusaidia pia wale ambao hawazalishi sana lakini wanadhurika na madhara ya plastiki, kuwepo kwa mfuko au kuwepo kwa fursa za kuweza kuandaa miradi ya kuzuia au kupambana na uchafuzi wa plastiki.
Mkutano unaendelea, kuna uhakika wa dunia, ulimwengu kupata mkataba huu leo?
Tangu wiki imeanza hapo, wataalamu wako bize usiku na mchana kuandaa yale ambayo yanakubalika kwa watu wote. Jana usiku tulipata ile rasimu ya kwanza ambayo ilikuwa na mambo mengi yanayoonekana kwamba tumekubaliana. Kuna karibu articles 33 na katika hayo mambo mengi yamekubalika, ila baada ya kutoka hiyo rasimu ikarudishwa tena sasa kwa wataalamu. Tangu asubuhi ilikuwa tuanze saa 9, lakini inabidi tuahirishe mpaka saa 12 jioni ili tukutane wote. Wataalamu wameendelea kuangalia kuboresha vile vipengele ambavyo bado hatujakubaliana na vile ambavyo vimekubalika, ili jioni ya leo sasa tutoke na mkataba. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana tukatoka na kitu ambacho kimenyooka leo.
Vipengele gani ambavyo kidogo vinavuta ni kuvute?
Sasa wataalamu si ndio kazini sasa hivi wanajadili kikanda na kwa nchi. Leo jioni ndio tutajua kwamba sasa vipengele gani ambavyo vimeshindikana, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kama vile kuanzia juzi na leo mambo yamebadilika sana. Jana kulikuwa na wasiwasi mkubwa kuliko leo kwamba mkataba hautatoka, lakini leo kuna matumaini makubwa kwa sababu vipengele vingi vimenyooshwa. Kwa hiyo siwezi kwenda ndani kueleza kipengele kimoja kimoja, lakini kwa ujumla wake ni kwamba tunaelekea katika makubaliano
Matakwa ya Tanzania, matakwa ya Afrika kwa mataifa yameridhiwa, yamo katika mkataba huu utarajiwa?
kwa kiasi kikubwa yamo, kwa sababu Afrika ilikuwa inaongelea mambo kama matatu makubwa. Jambo la kwanza ni kwamba Afrika inazalisha kwa kiasi kidogo sana taka za plastiki, lakini kutokana na jiografia Afrika inapokea taka nyingi za plastiki kutoka mataifa mengine, Tanzania ikiwa mojawapo. Wewe Sudi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, Unajua kwamba ukipita bichi zetu kule utakutana na taka ambazo nyingine hazijatoka kabisa Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wanataka jambo hilo litambulike. Hilo jambo linatambulika kwenye mkataba. Na ili kuonyesha kwamba linatambulika, mkataba unazungumzia kuwepo na mfuko ambao utatoa ufadhili kwa ajili ya kutengeneza miradi ya kuzuia na kupambana na uchafuzi unaotokana na taka za plastiki. Lakini pia mkataba unatambua kwamba kuna haja ya kuwa na uhaulishaji wa teknolojia, technology transfer, kutoka katika nchi zilizoendelea kwenda kwenye nchi ambazo zinaendelea ili kuwapa uwezo wa kuweza kudhibiti taka. Lakini pia mkataba unataja pia kwamba katika kudesign vifaa vya plastiki, kufanya ule uchumi rejelezeshi, wasema cyclic economy, nchi ambazo bado ziko katika uchumi mdogo zisaidiwe katika hayo. Na naona hivyo vipengele nimeviona katika mkataba vinasomeka. Kwa hiyo ni kama vile ajenda ya Afrika kwa kiasi kubwa sana imesikika.
Huyu alikuwa ni Profesa Peter Msofe katika mazungumzo yake na mwenzangu Sudi Mnette wiki iliyopita. Lakini ukweli ni kwamba mkutano huo mwisho wa siku ulikamilika bila ya suluhisho kupatikana. Vuta ni kuvute ilizidi, ikiwa ni washiriki zaidi ya nchi 200, zaidi ya 100 wakisema kwamba kuwepo na kikomo cha uzalishaji plastiki, lakini wengine pia wakakataa. Nianze nawe hapa studio, Irene Ojok, tatizo ni kubwa kwa kiasi gani?
Tatizo ni kubwa sana, John Juma, manake dunia inazalisha zaidi ya tani milioni 400 za plastiki mpya kila mwaka. Na hili ni kulingana na shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo OECD, ambao pia wanasema kuwa ikiwa mambo yataendelea vile ambavyo tunaendelea, tutakuwa na 70% kuongezeka kufikia mwaka wa 2040. So hiyo inamaanisha kuwa tuko katika janga kubwa sana. Na shirika la Umoja wa Kimataifa pia linasema kuwa plastiki inasababisha inaleta karibu tani bilioni 1.8 ya gesi zinazochafua mazingira yetu
Kwa hivyo inaathiri pia anga, mabadiliko ya tabia nchi.
kabisa. Na hiyo ni shida kubwa ambayo dunia nzima inapigana nayo hata wakati huu.
Dorothy, ukiwa katika laini ya simu, tuangalie mataifa yale mengine ambayo yanapinga ukomo wa uzalishaji plastiki. Mataifa hayo yanasema kwamba wachumi zao zitaathiriwa kwa sababu plastiki, bidhaa nyingi zinazotengenezwa malighafi ya plastiki asilimia kubwa hutokana na mafuta. Hapa tunazungumzia Saudi Arabia akiongoza mataifa hayo, na wanasema hawaruhusu. Je, urejeleaji yani recycling kwa upande wako, ambao ndio njia wanapigia chapuo, urejeleaji wa taka za plastiki umefanikiwa kwa kiwango gani?
Asante sana Juma, na nianze kwa kusema kwamba hiyo sio sahihi kusema hivyo, sababu tukiangazia miaka ambazo plastiki zilitengenezwa, miaka nyingi tangia plastiki ambazo zimewezwa kuletwa katika ile shughuli ya recycling ni 9% peke yake tangu plastiki zianze kutengenezwa. Kwa hivyo kusema kwamba tutarejelea recycling, uchakatuzi wa taka, sio sahihi, sababu pia shida nyingine ni kwamba zile plastiki zimetengenezwa kwa ili ziweze kutumika kwa utumizi mmoja. Kwa mfano kwamba nitakula zile crisps zangu na niweze kutupa ile karatasi, sababu haikutengenezwa ili iweze kuchakatuliwa. Kwa hivyo tukiendelea kuzalisha plastiki zile ambazo tunazalisha sasa hivi bila kubadilisha jinsi ambavyo tunazitengeneza ama ubunifu wa utengenezaji wa plastiki ndo ziendelee kutengenezwa kwa utumizi mmoja, basi hatutaweza uchakatuzi wa taka wa plastiki haitaweza kutusaidia kuendelea pahali popote. Na ndio maana tunazingatia kwa ukubwa sana kwamba uzalishaji wa plastiki upunguke kwanza, kisha ndipo tutaenda kuangalia ubunifu wa zile plastiki ili ziweze kubaki katika matumizi kwa muda mrefu. Lakini hivi sasa kusema kwamba uchakatuzi utatosha peke yake sio ukweli na sio sahihi.
Naam, dada Dorothy, si mara ya kwanza nadhani haya yalikuwa mazungumzo labda ya tano, lakini hali ni ile ile. Ikiwa upande wenu ambao mnataka ukomo wa uzalishaji uwepo, Utashikilia kikiki msimamo huo na wale wengine pia washikilie msimamo wao. Basi suluhisho ni lipi?
Wajua, lazima tukubaliane kwamba lazima tupunguze uzalishaji ili tuweze kupunguza uchafuzi, sababu inakuwa compared na ile story ya kwamba utafungua tap kisha unataka kumop, kupanguza floor, lakini ile maji inaendelea kutiririka kwenye floor. Kwa hivyo hiyo ni hasara kabisa, na tunaona kwamba zile usimamizi wa taka ambao unaendelea katika nchi tofauti tofauti, sababu wale nchi ambazo wanaleta hii taabu wanataka tuangazie usimamizi wa taka katika nchi zetu, lakini hiyo shughuli imeendelea na hatusongi kuwa kupunguza ule uchafuzi wa plastiki kila nchi ikiangalia zile shughuli ambazo inafanya kwa peke yake. Kwa hivyo tutazidi tu kukaa hapo tukisema kwamba lazima tuangazie upunguzaji, sababu hapo ndipo lazima tugonge hapo, na lazima tutakaa chini tukuje tupatane katikati mahali.
Ni
Na tulisema kwamba okay, hatuwezi punguza ile uzalishaji wa gesi na mafuta kwa mfano, lakini kuna zile vipengele vya gesi na mafuta ambazo tunaita raw materials ambazo zinatumiwa kutengeneza plastiki.
malighafi. Naam.
Hizo ndizo ambazo tungependa kuangazia, na hapo ndo tutakwamia.
Unaona hapa ni kama mafahali wawili wanapigana, kuna mtu anaumia na mtumiaji ndiye anaumia, mtumiaji ambaye ni mimi na wewe na raia wa kawaida ambaye majumbani mwao wana mambo mengi tu, bidhaa nyingi ambavyo vimetengenezwa kutokana na plastiki. Irene, kwako unadhani je, kuna hatua zinaweza kuchukuliwa kuboresha urejeleaji wa taka za plastiki?
Ni kweli kuna mbinu na njia ambazo kwa mfano Kenya imejaribu.
Naam.
Nchi ya Kenya katika Jumuiya ya Afrika ni moja kati ya nchi ambazo zimechukua hatua kupunguza kabisa matumiaji ya plastiki. Haikuwa rahisi na ilibidi serikali ichukue msimamo dhabiti sana. So kwanza ni sheria. So tunahitaji wanasiasa kukaa chini na waeke sheria ambayo inaweza saidia kuhakikisha mbinu ambazo zinafanya tunakuwa na plastiki nyingi zaidi ambazo saa zingine hata hatuhitaji zipunguzwe zaidi. Na tunaweza weka kodi, kwa mfano kodi ambayo inaongeza bei ya mambo ambayo ya vitu ambavyo vinatumia plastiki nyingi ama
Mm-hmm. Mfano wanavyoongeza kodi kwenye pombe na sigara, waongeze kodi katika bidhaa za plastiki.
sawa kabisa. Na njia nyingine pia ni kupunguza kodi kwa viwanda ambavyo vinapunguza matumizi ya plastiki ama viwanda ambavyo vinatumia mbinu ya kuhakikisha urejeleaji wa matumizi ya plastiki unafanyika, ndiposa tuweze kupunguza kutupa plastiki kwa mazingira. Alafu tunafaa kuwa na kuhamasisha wananchi na watu kwa jumla kwa adhara ya plastiki kwa afya yetu, kwa mazingira, kwa maji zetu.
Naam.
Manake tukiendelea kuchafua maji, tukiendelea kuchafua mchanga ambayo ni muhimu sana kuzalisha chakula ambayo sisi tunakula, tukiendelea kuathiri mazingira yetu na plastiki, ni sisi tunaumia mwisho.
Najua mara nyingi tunazungumzia athari katika maji, bahari, afya na kadhalika, lakini Dorothy, mimi narudi kwako. Mwananchi wa kawaida anasema kwamba nina wajibu na wajibu wangu ni kutotupa hizi taka, kwa hivyo anatumia ile bidhaa kwa matumizi mengine. Sijui kama umenielewa.
Ana reuse.
Ana reuse kwa lugha ya Kimayai. Selina ananikumbusha hapa ni kurejelesha. Je, unadhani kwamba hatua hiyo inasaidia ama ndio inaleta athari kubwa?
Kwanza wacha nianze na uliuliza swali muhimu sana katika uchakatuzi, ni nini inafaa istahili ifanywe, lakini kuna kipengele ambacho hatujaguzia leo na ni zile kwamba kuna kemikali ambazo zinaathiri afya ambazo zinatumika kutengeneza hizi plastiki.
Naam.
So Na kisha tukisema kwamba tunataka kuipeleka katika uchakatuzi irudi tena, inamaanisha zile kemikali zinatoka katika product moja ama chombo kimoja kinaletwa katika chombo kipya na kinauzwa huku sokoni kama tuseme toys ama vijiko vya kupikia.
Mhm.
Na hizo ni sayansi ambazo, hiyo ni utafiti ambao tumefanya na tumeona kwamba kuna zile kemikali. Kwa hivyo uchakatuzi wa sasa ina shida kubwa, kwa maana tunaleta tena zile kemikali ambazo zinaleta athari kiafya, zinaleta kansa, zinaleta diabetes, zile magonjwa ambazo haziwezi tibika kwa urahisi na zinatuleta hapo.
Mhm.
Lakini katika reuse, ningependa kusema kwamba lazima tuangazie mbele kiasi, tuseme kwamba kuna jinsi ambavyo tunaweza angazia alternative, vifaa badala ambavyo sio lazima vitumie plastiki. Nimeona sasa hivi kuna zile chupa ambazo tunatumia kuwekelea maji iwapo tunataka kuenda pahali na sio za plastiki. Tumeona kwamba zile vyombo vya kubebea chakula kuna vile ambavyo vimetengenezwa na glasi, zingine zimetengenezewa na metal, na zinatumika tena.
Dorothy, asante. Nadhani hoja hiyo imesikika vizuri sana. Upande wangu wa kushoto namwona mwenzangu Angela Mdungu, sijui una sekunde kama 30 kutuambia maswali ama mchango wa wachangiaji.
Labda niende moja kwa moja kwenye swali hili kutoka kwa Lamek Gwanchele. Ameandika sasa, kama dunia ikipiga marufuku plastiki, je, nchi ambazo hazina uchumi wa juu wa kuweza kutumia vyombo kwa mfano vya glasi inakuwaje sasa?
Tatizo hilo. Nani anataka kuchangia mara moja, Dorothy ama Irene?
Matumiaji ya, I mean, plastiki ni ukiangalia njia nyingine ambayo plastiki inaleta manufaa ni yeah, I mean, inasaidia sana kuhakikisha tunaweza weka vyakula vyetu.
Mhm. Usaidie watu.
Vitu vingi sana vinahitaji plastic, na plastiki pia inachangia uchumi wa nchi nyingi, na hiyo ndio sababu hizi nchi ambazo zimeendelea haziwezi kuachilia, manake inaleta.
Zimeendelea. Achia hapo, achia hapo. Shukran sana msikilizaji, mtazamaji, mfuatiliaji. Ikiwa ni mjadala ambao umechukua zaidi ya wiki mbili kule Geneva, Uswizi, na mwisho wa siku kukawa na mkwamo, hata sisi hata tukipewa siku nzima hatuwezi tukamaliza, lakini tunatumai kwamba mawili matatu ambayo tumeyapata kutoka kwa wachangiaji wetu, Dorothy Otieno wa shirika la Sejaj akiwa Nairobi, Kenya, na hapa studio Irene Ojuok, tunashukuru sana.